Diamond Platnumz ameuvaa tena uhusika wake wa Sheikh Mansour, ambapo ameweka wazi kwamba Jumatano anatambulisha mtangazaji mwingine tena Wasafi FM. Hii hapa ni teaser ambayo ameweka kwenye peji yake ya Instagram.
سلام سلام حبيبي. نعم. وقت مقبول؟ وقت ما انت فيه. زين. Alhamis Jumatano إن شاء الله.
Watu wengi sana wamechekeshwa na kile kitendo cha Diamond kuongea Kiarabu na namna ambavyo alivyoaga mwishoni, ile staili yake ya kuaga, alafu anapiga jicho, kioo kinapanda juu, mkwara fulani hivi ambao aliweka vile vile katika ile teaser ya kwanza. Maswali ni mengi hapa, tayari watu wameanza kutajataja watu ambao wanaweza wakatambulishwa ama mtu atakayetambulishwa. Wanaotajwa zaidi ni Oscar Oscar na B Dozen, au sio? Kwa hiyo tusubiri tuone, je, ni wote wawili ama Oscar Oscar zaidi, kwa sababu kwa mara ya mwisho tulikuwa na uhakika na Oscar Oscar zaidi, kwa sababu hayo ndio maneno yalikuwa yanasemwa zaidi. B Dozen wengine wakawa wanasema kwamba anarejea Clouds FM. Kwa hiyo bado ni 50-50 kuhusiana na Dozen kama kweli anaenda Wasafi ama anarejea Clouds FM. Watu wanasemaje hapa kwenye hii hapa? Imepata comments zaidi ya 5,000 ndani ya masaa 5 tu aiweke. Martin Kadinda ameandika, napendaga kuna mengi ulikuwa unayawaza na ikawa kama hadithi tu. And today you live in it. Keep your spirit Simba. Pengine ni vitu ambavyo alikuwa anaviwaza, mimi nilikuwa na radio nitakuwa nafanya promo hii na nini, lakini leo kweli anaweza kuyafanya. Alafu Mose Iyobo anamwambia msiu kama movie la Aladdin. Mwijaku anamwambia ila we Mwambino unatusumbua sana, eti Anta Makbula unajua maana yake kweli wewe da. Alafu hiyo hapa ndio comment ambayo imekuwa maarufu zaidi ikipata replies zaidi ya 130. So wengi wamefurahi kuona hii clip. Nataka nikuulize wewe, unadhani ni nani ambaye atatambulishwa Jumatano, Oscar Oscar ama B Dozen? Niambie katika sehemu ya comment.